Nimeweka huko kwa ajili ya kula. Hebu achia. Mimi sasa sina ratiba ya kupika. Niliposema uende kwa kipindi umejichelewesha. Umekula kweli mwenzio, mimi nakula nini sasa jioni? Ili nalo vipi? Tena unakula eh? Una shida gani wewe? Mimi nakula nini mwenzio? Nani kakwambia ule? Niliposema wahi kwa kipindi ulikuwa unafanya nini muda wote? Mimi mwenzio sipiki. Ndio kilikuwa chakula changu cha jioni. Ukiambiwa kitu unasikia. Tizame kwa sura yake. Haya, kula na hiyo. Eh, unakula kweli? Hebu leta hapa. Yaani wewe. Wewe. Si nikufanye nini? Tizame. Yaani wewe. Yaani wewe. Ningekuua mimi wewe.
Sasa hii ni hata kama sina kazi, kwambiaje usijaribu kufikiria na wewe.
Sasa mimi nafikiria nini?
Sasa hii yataendelea mpaka lini?
Kwani kuna nini kinaendelea?
Ah, unaona wanaendelea hapa ni sawa.
Biashara hizi jamani, mume wangu.
Biashara nilikwambiaje? Sikuambia uache hizi biashara ukae, mimi nitafute kazi.
Nikae tu?
Ndio.
Yaani nimekaaga tu.
Ndio.
Sijaelewa.
Ah. Kazi mpaka lini?
Mpaka siku ambayo utakuwa umefanya kitu unataka kufanya, umepambana, nikiona ndio nitaacha.
Sasa unataka kunipanda kichwani.
Sijapanda kichwani, umeambiwa. So wewe mbona wewe baba, yaani unapenda maneno?
Hapana. Sitaki kubishana. Hichi ninachokiongea ndio ninachotaka kifanyiwe kazi. Una maana wewe uko juu yangu sio? Hii biashara sio, inatakiwa ukae kama mama nyumbani, mimi nitatafuta kazi na wewe utakula.
Kwa mama nyumbani anakaaga tu.
Ndio, itabidi ukae, hii biashara unafanya sio.
Fatuma Fuvu.
Eh, hizi ndio kelele ambazo sitaki.
Mteja wangu huyo.
Mteja gani?
Tafadhali.
Jomba vipi kwani?
Kwema vipi? Eh.
Wa, jomba kupotea.
Eh, jamani tumepotea wateja.
Huyu mshamba huyu. Huyu kila siku mama muuza, mama muuza. Huyu mimi namwangaliaga alafu nilikuwa na kustiri muda wote. Na wasiwasi huo unatoka nako. Kila siku kanakuja hapa kanafuata nini? Oe, ondoka zako basi. Kila siku nakwambia, alafu leo hii unakuja unanipandishia.
Sasa unataka unipande kichwani.
So nikupande kichwani. Huyu kila siku anakuja hapa anaita.
Ni mteja, nini maana ya mteja?
Kwa sasa Unaleta wanaume kwa kupitia uteja, kwamba unasingizia kwamba ni wateja.
unanichagulia wateja mimi?
Huyu toka lini akawa mimi tabia zake kijana namjua.
Hayo utajua mwenyewe huko, umeongelea mwenyewe, niache mimi niendelee na shughuli zangu ninazotaka.
Ah, kwa hiyo nachongea ni bure. Nakuuliza, nachongea ni bure.
Tukiacha kazi tunakula nini?
Nimekuambia hii kazi inabidi iachwe.
Tukiacha tunakula nini? Wewe mwenyewe unaemea huku huku.
Usinijibu.
Eh, kidole na macho.
Ah, unataka kunipanda
kichwani? Unanionkolea hivi mimi? Eh?
Kwa hiyo unanipanda kichwani sio? Sinaongea na wewe.
Usinishike basi. Wewe una shida gani wewe?
Wewe mwanamke wewe.
Unataka niache kazi, nionyeshe kazi ya kufanya.
Kazi nitakuonyesha ila
taratibu wewe, kidole na macho jamani.
Ala.
Alama.
Hivi wewe.
Mbona unanishika, unashikia nini?
Wewe hutaki kunisikiliza.
Hebu nipishe mimi, wateja wangu wanakuja jioni. Na kazi ya kufanya. Wewe pita kule kusubiri 100 zangu.
Wewe unatakaje kwani? Yaani kila siku nakwambia jambo ni hili hili, hutaki kunielewa. Wewe unatakaje?
Niache kazi, anikae.
Hapana.
Taratibu.
Wewe.
Wewe ni vipi? Baba nani?
Kwa hiyo unanipanda kichwani.
Unataka tuzipange, mimi mwenyewe naweza kuzipanga vizuri.
Aha.
Unanijua?
Njoo hapa bana.
Sogea. Wewe. Tishie mimi wewe.
Majirani.
Nenda kwa majirani. Majirani tangu nenda ondoka. Achia wewe. Unanijua mimi?
Majirani.
Niache biashara tunakula nini hapa? Hivi unanichukuliaje kwanza?
Wewe unasemaje?
Biashara ya kwangu, pesa ni ya kwangu. Hapo wewe unaniletea mdomo.
Aha. Sasa hichi kiti siweki chini.
Weka kiti chini.
Wewe unasemaje?
Mimi nimeweka cha kwangu, weka cha kwako.
Eh? Wewe unasemaje? Siweki.
Wewe, unanijua vizuri?
Wewe unasemaje? Njoo.
Wewe.
Wewe unasemaje? Ah. Aha.
Sasa usinipande kichwani mimi.
Ameamua kuingilia. Wewe unasemaje?
Biashara siachi. Ukitaka niache biashara leta usinishike mimi.
Nakwambia hii biashara eh?
Unanishika unanijua?
Unasemaje?
Unanijua vizuri wewe?
Unasemaje majirani?
Unanijua? Majirani nini wewe?
Kamata mama, kamata, kamata, kamata mama. Kamata mama. Hapana. Hapana. Kamata sasa.
Hiyo. Halo, halo. Wewe bana wewe. Bana Saidi wewe. Zima muziki wewe bwana.
Bwana kakae kule bwana.
Ha?
Tajiri jamani, tajiri.
Sasa hiyo nguvu ya kucheza kuimba hapa hivi mnatolea wapi? Hiyo nguvu mnatolea wapi?
Tajiri karibu tajiri.
Hamna hiyo hapo nakula kitu.
Alafu nasikiliza manyimbo ambayo hayana hata maana.
Hiyo inaitwa
Ah, tajiri bwana.
Hebu nyamaza bwana wewe. Wacha mambo ya kipumbavu hapa.
Kelele tajiri amekuja bwana. Mbona mimi kelele?
Kwani mimi jana nilisemaje hapa?
Basi tajiri eh? Tajiri kupeleka
Fatuma, ukinisachi tena kama jana Fatuma. Takupiga kichwa paka unakunya mavi na hayo mavi utakayokunya na yapiga yanakauka alafu na yachoma moto na moto ukila ukiwaka na kojoria unazika.
Luka.
Kinga nini wewe Fatuma? Juzi nimekuja hapa na 17,000 nafika nyumbani na shilingi 800. Fatuma wewe ni mwizi.
Bosi, kama una hela useme, si tuendelee mziki.
Tena aka katoto kanyamazi aka. Umenisikia? Mimi kununua pombe hapa ni kwa heshima.
basi basi.
Mimi naomba niache bwana. Ni kwa heshima yako na kuheshimu. Hichi kibwana kifupi hichi kimbilikimo hichi kiandunje hichi nakichukia hichi.
Alafu msipojua msikilieni pesheni, mapesheni mnajua pesheni mzeeni ujanani mdogo wangu. Sikiliza mambo.
Ndio waambie kabisa bwana. Hapa nimekuja hapa sio kiinua mgongo tu, mpaka kiinua kiuno nimepewa. Sawa, naomba tuelewane.
Hayo.
Hapa nataka watu wanakunywa pombe. Sawa?
Weka vitu.
Lakini pombe nimekuta hapa mnacheza miziki ya kizamani. Nataka niwaekee ngoma mpya. Anayevunja mauno vizuri ndiye anayekula pombe yangu.
Wo.
Ngoja sasa nikuoneshe.
Msipige kelele sasa.
Ngoja Fatuma niache bwana. Fatuma mimi si chunu bwana, mti mkavu uchimbwi dawa Fatuma. Yaani leo ni mwendo wa vitu vya Rosary. Hebu Fatuma naomba uniache. Ngoja kwanza nione. Anayecheza vizuri, anayekata mauno vizuri, huyo ndiye anayekula kubwa.
Weka dulu.
Ngoja sasa tuone.
Weka ngoja pela baba.
Ndio mkate vizuri.
Twende tuone sasa.
Moja mmoja.
Ngoja nataka pombe ikije ni kwa watu wanaofanya vizuri, nataka twende.
Sasa anatengeneza wasiwasi.
Ngoja Fatuma. Twende, nataka atakaye nionyeshe hapa. Atakaye nionyeshe hapa. Ngoja kwanza, ngoja.
Mkaje njiani.
Ngoja, nataka nione. Wewe naye unajifikisha nini?
Bwana ya kunya kunya tu kila saa, hamna njia hapa bwana.
Twende, twende, twende. Twende nione. Ah. Ngoja. Njoo. Fatuma mpe ndogo, mpe ndogo, muongeze ndogo. Muongeze ndogo Fatuma, hela ipo, hela ipo, tajiri nimekuja, tajiri nimekuja, mpe. Kunywa. Hujazimua.
Wewe kelele bwana, zamu lako litafika.
Ngoja wewe utabusti. Ngoja kwanza hapa nimesema hapa watu wanakunja kwa zamu.
Bwana una kelele.
Zamu yako. Twende sasa pale nikuone kama na wewe ni bingwa.
Nimeambiwa nikupe kidogo.
Naingia mimi mwenyewe mtaalamu.
Twende. Twende, twende. Nenda nione sasa. Nataka nione, nataka nione.
Huyu anakunya kubwa, njoo kunywa kubwa bwana. Nasemaje? Njoo hapa wewe unakunywa kubwa.
Wewe umeambiwa usimame. Rudi kule.
Sawa, hebu onyesha sasa. Leta ndoo, leta ndoo nzima, leta ndoo, weka hapa, hapana kucheza tena. Weka ndoo hapa. Leta.
Naye upunguze sifa sasa.
Kwani ile ndoo nzima shilingi ngapi?
Ile sasa hela nyingi. Ile 6 tu.
6,000. Nasema leta ndoo nzima hapa, watu wakunywe hapa, watu wafurahi.
Wewe una hela, unaongea sana.
Mimi nakosa hela mimi.
Wewe una hela, pisha sichunywa tu gari, una hela nenda.
Kanasemaje kaka katoto haka?
Wewe una hela.
Mimi nimefukuzwa kazi wewe mtoto wewe.
Utakoma mwenyewe una hela.
Mimi nimefukuzwa kazi au mimi ndio nimewafukuza?
Basi bada pensheni huko
Hapa inakuwaje hapa? Mimi nakosaga hela.
Chango cha
Eti wewe baba, mimi nakosaga hela mimi.
Wewe uko zia.
Sasa huyu dogo anasema kitu gani?
Nguruwe anaingiza hela, bale kubandilia kuku mayai kibao. Baba na pensheni PPF sijui PPF.
Kwani
Huyu mtoto mjinga sana unajua.
nguruwe zake huyu
Nini tena baba?
Mimi nimefukuzwa kazi wewe.
Ah, tena.
ukwenda ku
Unanifukuzia bosi.
Mimi sijafukuzwa kazi, mimi ndio nimewafukuza. Lakini kuna maneno mengine unajua yako kama ya ukweli.
Baba haya bwana usiyawaze. Haya hawa wajinga.
Sawa, lakini sasa ngoja sasa nikwambie.
Yeah,
Kama nimefukuzwa kazi sasa ngojeni sasa niwaambie hiyo pombe atalipa baba yako, ngoja baba yako.
sasa unaenda wapi bosi? Bosi unajua ulipie.
bebe tena atalipa pombe.
Bosi unaenda wapi?
Alipe baba yako.
Mimi nilisema ule wewe leta pombe, leta pombe.
Hivi unaona domo lako? Hilo domo lako limenifukuzia mimi mteja.
Mimi wewe na hela ya kutosha, leta pombe.
Hela gani mwenyewe tu kajamba nani hapa?
Wewe leta pombe, hata nitakuachia hata kiatu ukauze, leta pombe. Wewe leta pombe. Wewe unakunywa kiasi gani?
Hapo mnanichanganya mimi sasa hela imeisha lakini bosi sasa mimi naishije lakini mbona mkipoa msiriki?
Hakuna njia na hata msemo.
Wewe leta pombe.
Pombe una hela wewe?
Leta pombe.
Wewe
Leta pombe. Wewe leta pombe.
watizame. Yaani mko kama viroboto.
Leta pombe.
Wafuvu. Watu wafuvu. Watu wafuvu. Fuvu yupo. Fuvu. Ah. Watu fuvu, watu mafuvu. Fuvu. Watu mafuvu. Fuvu. Watu mafuvu. Fuvu.
Nini nyie humo? Safi sana. Hiyo ndo kazi yako na wewe. Ushamaliza kazi nyingine uko unajiandika andika nini ushakuwa kenge wewe. Na usirudie.